Hapa nyanyuka, usiniharibie geti yangu mimi. Nyanyuka. Hebu nyanyuka haraka.
Kupenda shapita wakati.
Mume wangu, nisamehe basi.
Nenda.
Sijui nimekosa kitu gani mume wangu.
Kuna usalama kweli? Mbona mabegi yote haya?
Unakaa kichakani hapo unakuja unaambia una mimba. Mimba toka kwangu sitaki. Kuanzia leo sitaki nikuone hapo kwangu.
Kakutukana, kakufukuza. Kisa umemwambia una mimba yake.
Ndiyo dada.
Inamaanisha kwamba hakupendi.
Dada, usiseme tafadhali.
Angekuwa unakupenda asingekufukuza kisa umemwambia una ujauzito wake. Nisikilize. Wewe wako huyu niambie kwamba dada namsamehe shemeji yako eti kisa urudiane naye. Nitakufanya kitu mbaya.
Dada, lakini bado nampenda.
Unampenda? Unampenda nini? Yaani kichwa chako na kichwa chake kitakuwa ni halali yangu, nitakiweka sehemu moja.
Sawa dada. Dada, naona
Huyu ni kijana nilikutana naye pale getini, nikaamua nimpe msaada. Ni mlemavu, unavyomwona hapo ni mlemavu.
pole. Msalimie sana.
Haongei wala asikii. Asikie kwa mbali.
Pole.
Tusaidie maji, hata maji ya kunywa au soda.
Dada, sijisikii
Ah, mdogo wangu, uko kwa dada yako, jisikie chochote kile utapata, maana uko kwa dada yako. Nisikilize, hiki kilichoko tumboni ni zawadi yetu sisi, nitakilea na kukitunza. Sawa? Jisikie amani.
Bwana mwanangu tano.
Fresh vipi?
Kama kawa.
Safi kama kawa.
Mzuka. Mwana jamaa wangu sasa hivi kitaa uji, unafeli wapi? Mbona wapi kwani kinyuma nyuma nikufuate? Nikwambia hata unaumwa, kwani sasa hivi kesi inazidi kupanda pinche langu. Umeshakanyaga waya nini?
Amna,
Sema mwanangu. Hii dunia wewe iache tu. Au ndio unamwaza yule demu eti? Unamwaza demu wako uliomfukuza.
ni kweli kwa nampenda sana mke wangu,
Ah. Kupenda shapita wakati. Wewe tu unajipendekeza, tuachana naye. Wewe kama kutema wewe mbwage tu. Ah. Mimi nakuta kwani mchoro kwa amekaa. Tunabisha nini?
ndio hivyo, ila
Achana naye. Isio hapa kitaa madini kama wote. Nitakuchagulia. Wewe kusema wewe ukausha siwazi. Mimi si nipo.
ndio hivyo
Sasa hizi
nzuri tu. Salama vipi?
Ndio jamaa aliyekuwa anakuambia kama anakula demu wako ndio huyu hapa. Sijakosea, ndio huyu. Ndio huyu mwanangu.
Sema ulikuwa unachukua mke wangu.
Ndio hivyo kila kuta.
brother, niache niseme ukweli
Sema.
Sema sasa.
Sema wewe ulikuwa unachukua mke wangu.
brother, niache niseme ukweli brother.
Tuseme.
Aongee huyo.
Anasema dada yuko sahihi,
Oa mwanangu, mimi sio deo, umesikia?
lakini ilikuwa hivi.
Hapo vipi? Mbona mchelewesha?
Sema basi.
Niache niseme ukweli wangu, ilikuwa hivi, mkiwa alikuwa rafiki yangu toka zamani.
Na umeniletea sisi mazingira kama haya sio vichakani chakani. Nilitegemea utakuja hata nyumbani at least nikupikie chakula.
Kuhusu nyumbani usijali, yaani kule kwako napona kama home.
Kweli?
Na kuhusu mambo ya vichaka nimeona ni jambo la ghafla, hili eneo litatufaa na wewe tukizungumzia mambo ya shamba.
Basi sawa.
Vipi shamba mnaoliuza ndo lile pale chini ya nyumba yenu?
Lile lile tu, hakuna shamba jingine zaidi ya lile.
Kama ndo lile freshi. Vipi shemeji mzima?
Mzima. Je, wifi yangu yupo?
Wifi yako aende wapi? Akateseke.
Nakujuaga wewe. Ndio maana nikakuuliza.
Mimi tena. Vipi shemeji unampenda?
Nampenda sana. Tena sana.
Endelea kuwa na moyo wa hivyo. Wanawake wachache wenye moyo wa hivyo.
Je,
Jamaa wangu, naomba unisamehe sana.
Naomba nisamehe msala wangu. Mimi nilikumbe nilivyosikia sivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo kila siku mpaka unanipiga mimi bao.
Hivi mbona ukuhakikisha kwanza hapo ndo kaletea taarifa?
Ndio maana nimekwambia msala wangu, naomba nisamehe. Mimi nilisikia vingine, mimi nilisikia kwamba nakupenda sana, nikajua nampenda huyu.
Ungehakikisha kwanza. Hauwezi ukaletea taarifa kizembe hivyo.
Kama nikaomba msamaha msala wangu, basi tufanye hivi, tumpate yule demu. Tumfuate, mimi nitampanga tu ataingia akilini.
Blaza. Ngoja nione.
Niko duniani kwa ajili ya watu wangu. Atakaye thubutu kugusa watu wangu, ama zake ama zangu, tadili naye.
Vipi? Nini shida?
dada,
Vipi mdogo wangu?
dada, kiukweli upweke ndio umenishinda mimi.
Kwa hiyo
Dada, nimemisi shemeji yako.
Stella, nilikwambia nini siku unaingia hapa nyumbani? Nilikwambia nini?
Dada, nisikilize hata kama.
We. Yes, mimi kwa basi.
Mimi niko poa.
Mbona tu mshauri wangu umenyumia? Shida ni
Kawaida.
shida naye mshauri wangu ushaanza kuchili sana na huyo demu. Kwa sababu umekaa hapo na mwazaaza. Basi fanya hivi. Niweke tatu tukamtafute.
Sikiliza tu nikwambie. Hizo ungeona jinsi nilivyomtimua, usingeniambia hata hivyo.
Yule pale ni demu wako. Maisha yako anayajua na utomo wako pia anaujua. Fanya tukamtafute tu atakuelewa.
Ni kweli. Ngoja niingie ndani mara moja.
Fanya hivyo.
Haya, twende.